Huwa formulas tunapata in where do we get formulas? Mathematics. Is there any mathematical miracles in the Quran? Iko? Ha? Iko? Kuna formula mnafundishwa inaitwa cross what? Multiplication. Is it in the Quran? Hii cross multiplication iko ndani ya Qurani? Yes, it's there. In the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha hizi calendar, how to go to get them. We have two types of calendars. Kuna hii tunatumia mwezi, si iko? Hii Waislamu wanatumia, wanasema hii tuko mwezi gani saa hii? Safar, eh? Hii ni calendar through the moon. Tunaangalia hii mwezi imezunguka hii ardhi mara ngapi, sawa eh? Tunahesabu, then mwaka wetu umeisha, ambayo tuko mwezi gani? Safar. Then kuna hii ingine ya jua ambayo wanatumia ni revolving ama ni evolving? Ni evolution and revolution, eh? Revolution, eh? Ambayo tunatumia nini? The sun, sawa eh? Ardhi ikizunguka mara moja hiyo jua imeisha mwaka ngapi? Moja, ambayo inaitwa Gregorian calendar ama solar calendar. Haya, tukuje, kuna solar calendar, solar year, ambayo kwa mwaka ina how many days? 3, roughly 365, yeah? Then tuko na lunar year ama lunar calendar, roughly kwa mwaka ina siku ngapi? Eh? No, wewe unazungumza leap year, eh? Ni 354 days. Hii yetu tunatumia sisi ambayo tunatumia the moon iko na 364. Hata differences ni very easy. Sisi mwezi wetu huwa unaisha na siku ngapi? Mostly 30 or 29. Hii ingine inaenda mpaka 31, sawa eh? Ni nadra sana kuisha na 29 na 28. Only one month ndo inakuanga na either 28 ama 29 days. The other month ni 30 or 31. Na sisi ni 29 or 30. Do you get the difference? So mwaka ikiisha, the difference ni how many days? Difference in days ni how many days? 365 minus 354, 11 days. Kuna verse inapeana information on these calendars. Iko katika Suratu Ra'd pia vile vile kama sijakosea, sio Suratu Ra'd, ni Suratu Yunus. Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura wa qadarahu manazila then lita'lamu adada sinina wal hisab. What does hisab mean? Adada sinina wal hisab. Number of days in a year and it is calculations. Hisab ni ama mathematics. Sawa eh? It's mathematics ama it's calculation. Sasa if one year the difference is 11 days, one year difference ni 11 days. Tuko pamoja? One year difference ni how many days? Sisi mwaka wetu ikiisha leo ambayo iko na 354 days, those who use the moon to calculate the number of days in a year, imeisha leo 354 days, ndo tumeanza Januari yetu. Januari yetu inaitwaje? Muharram. For those who use the sun ambayo inaitwa solar calendar, they wait how many days for them to complete their year? 11 days later, si ndio eh? Wanakaa more 11 days. Ikiisha ndo na wao itakuwa imeisha nini? Aya. So a difference ni 11 days. Sawa eh? 300 years.
300 ni how many days itakuwa different? 1 year difference ni how many days? 11. 300 years. Tuseme sisi tumemaliza leo 300 years. Difference days yetu wao waendelee kukaa mpaka wamalize hiyo ni how many days? Formula yetu inaitwaje? Cross multiply, eh? Haya, 300 days, 300 years ni how many days in difference? Umepataje? Ni 300 times 11 divide by 1. Ni ngapi? 3300. Tuko pamoja, eh? So ikiisha 300 years yetu, for them to complete same period ya 300 years, wanaendelea kukaa 3300 days. Sawa, eh? Sawa, eh? Sasa let us convert these days into years. Wao sasa tuwakonvertie. Eh? 1 year tumesema ni 365 days, sawa, eh? 3300 cross multiply ambayo itakuwa ni 3300 times divide by is equal to. Haya, wale wenye calculator, huyu amesema 20 years, 3300 days divide by 365. Hakuna mtu ako na calculator? Tuko kwenye Quran and eh? Hakuna mtu ako na calculator? Hawezi tumia kalamu? Can't you use pen? 3300 divided by 365. 9.0. So hiyo ni 9, how many? 9? 9 years 0 days, yeah? 9.0 9 years, sawa, eh? Kwa hivyo ikiisha 300 years yetu through the cross multiplication for the lunar, they stay more 9 years for them to complete like us 300 years, sawa, eh? Haya, is there any verse ambayo inaweza leta from the verse we can derive to this cross multiplication? Do you remember the verse? Iko katika Suratu Kahf. Allah anasema walabithu fi kahfihim thalatha miati what? Sinina. Wamekaa ndani ya pango 300 years. For the solar wazdadu what? Uzidisha how many years? 9 years. And we have the 9 years. We got the 9 years through a formula known as. So from this information, you can get the formula known as cross multiply. Mtu mmoja tusomee hiyo verse, then we complete our presentation, kwa sababu hatuwezi kumaliza kila kitu. Walabithu fi kahfihim. Nani anaweza soma hiyo? Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Is there anyone? Haya, mpe asome.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9.
We are now together. Walabithu fi kahfihim 300 sinina, 300 years. Then wazdadu, you add how many years? 9. So sisi tukikaa 300 years, 300 years ya solar, ya lunar, 300 years ya lunar calendar is equal to 300 and ni 300 plus 9, which is 309 what? Years. Sawa, 309 years. And you get the plus from the wazdadu, the word wazdadu. Zidisha, sawa, eh? Plus 9 years. Nafikiri we are now done. Kuna more mathematical miracles in the Quran.
More information on biology ndani ya Quran. Kuna masala ya speed of light ndani ya Quran. Si mnafundishwa katika physics speed of light ama mfundishwi? We can derive the speed of light from the Quran na more things. Bado sijaingilia masala ya embryology. Embryology ikiwa complete iko ndani ya Qurani from 0 day to the 9 month. Qurani imezungumza. Is it a miracle? Ni miujiza, sio miujiza? Ni miujiza. Sasa cha muhimu ni watu wahifadhi Qurani with its meanings. Sawa, eh? Kila verse unaelewa maana yake. Nafikiri time nimezidisha lakini hatuwezi kuendelea kwa sababu ya time. I think I return the microphone to the administration.
Knowledge. The way I speak to you and he has blended the science and the aspect of religion, it was so wonderful. It was so wonderful. So I wish also to come again and again to talk to us. And you, whenever he is with us, can really pay attention to him. You can get his number, you can talk to him, ask from him. He is full of knowledge and wisdom. Karibu sana Sheikh. Makofi. Makofi kwake.